Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, kazi ya uwekaji wa mfumo wa taa za kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Dodoma ili kiweze kutumika masaa 24 kwa siku imefikia 40%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu wa urejeshaji wa shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege TAA, Wizara imeendelea na taratibu za kutunga sheria mahususi ya TAA kwa ajili ya kuwezesha viwanja vya ndege vyote nchini ikiwemo KIA kuwa chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Utekelezaji wa majukumu ya viwanja vya ndege umeonyeshwa katika kitabu cha hotuba yangu ya bajeti kuanzia ukurasa 101 hadi 107. Huduma za usafiri kwa njia ya anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea na juhudi za kuimarisha kampuni ya ndege Tanzania. Juhudi hizo ni pamoja na kuendelea na usimamizi wa utengenezaji wa ndege mpya 4, ambapo ndege ya Boeing 767-300F, ndege moja ya mizigo, inatarajiwa kuwasili mwisho wa mwezi huu. Ndege mbili za Boeing 737-9 zinatarajiwa kuwasili mwezi wa Agosti na Disemba mwaka huu, na ndege moja ya Boeing 787 Dreamliner inatarajiwa kuwasili mwezi Februari mwakani. Kutokana na mpango wa serikali wa kuongeza ndege mpya 4, ATCL inatarajiwa kupanua wigo wa safari zake kwa kuongeza vituo vipya 6 vya nje na vituo 3 vya ndani. Utendaji wa utoaji huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya anga umeainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 107 hadi 110. Huduma ya hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imeendelea kutekeleza mradi wa kununua na kufunga rada 4 za hali ya hewa. Rada 2 tayari zimeshapokelewa na kazi ya ufungaji inaendelea katika mikoa ya Mbeya na Kigoma. Rada 2 nyingine zitafungwa mkoani Dodoma na Kilimanjaro na zinatarajiwa kuwasili mapema mwakani. Utendaji na utekelezaji wa miradi ya huduma za hali ya hewa umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 111 hadi 113. Taasisi za mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa taasisi za mafunzo zilizo chini ya Wizara Sekta ya Uchukuzi umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 113 hadi 120. Changamoto zilizoikabili wizara na mikakati ya kuzitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilikabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake. Machangamoto hizo na mikakati ya kuzitatua zimeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 137 hadi 142. Mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/24 umeandaliwa kwa kuzingatia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na maelekezo ya